Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika tafsiri ya Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Hii ni tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatatu Mei 30. Ujumbe wetu leo unasema neema juu ya neema. Neno la msingi ni kutoka katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18, nalo linasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Je, ulijua kuwa unaweza kutembea katika neema izidio sana? Hiki ndicho Mungu anachotaka katika maisha yako. Neema juu ya neema, kiasi kwamba haijalishi ni changamoto za aina gani unakutana nazo. Yohana sura ya 1 mstari wa 16 inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Na Biblia tafsiri ya Amplified Classic inasema, kwa kuwa katika wingi wa ukamilifu wake wote tumepokea, wote tumepata kushiriki na tumepewa neema moja baada ya nyingine, na baraka za rohoni juu ya baraka za rohoni, na hata upendeleo juu ya upendeleo, na kipawa zaidi juu ya kipawa. Kwa Kigiriki kimsingi inasema neema izidio zaidi juu sana. Hii inajumuisha baraka za kiroho, upendeleo, vipawa na kadhalika. Kila siku tembea na ufahamu kwamba una neema kwa chochote unachokihitaji na kwa chochote unachotakiwa kufanya. Neema ya Mungu katika maisha yako ni utendaji wa kutokea ndani ya utukufu na nguvu ya Mungu ambao unaangaza ubora. Hiyo neema inakusababisha kuwa na matokeo yasiyo ya kawaida. Wenzako katika zama hizi wanaweza kuwa wana vipawa au hata uwezo kukuzidi wewe, lakini neema ya Mungu inayofanya kazi ndani yako itakuchukua na kukupaisha juu na kukusababisha kuwa na matokeo ambayo yanawazidi na kupita ya kwao. Haleluya! Kupandishwa katika maisha yako kunamaanisha neema zaidi. Ikiwa utapandishwa cheo na kuwa na majukumu zaidi, bila neema inayokwenda sambamba na kiwango hicho ulichofikia, unaweza usifanikiwe katika ngazi au kiwango chako hicho kipya. Tunaelewa namna gani hii inafanya kazi kutoka kwenye mstari rahisi tu wa Biblia, Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, na unasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Tambua, haisemi aliwapa neema zaidi, badala yake inasema hutujalia neema izidio. Hiyo ina maana kwamba unaweza kuingia katika mstari huo kila siku, kila wiki, kila mwaka. Ni neno ambalo linafanya kazi na linaweza kuamshwa na kufanya kazi wakati wote. Hivyo ndivyo neno la Mungu la kinabii linavyofanya kazi. Dai hili kwa ajili ya maisha yako leo. Maombi. Mpendwa Baba, napokea neema izidio na kuongezeka katika kutenda kwa nguvu yako kwenye maisha yangu. Ufahamu na kulijua neno lako vinanisababisha mimi kutembea katika wingi wa neema inayomiminika, na neema hiyo inazaa upendeleo, uzuri, nia njema, kupendeza, ukamilifu, utukufu na uwezo katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi yako katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 2. Neno linasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Na pia Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8, Biblia inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Na katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 na unasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795260703 8. Mungu akubariki.